Maudhui ambayo tutaizungumzia leo insha Allah katika muhadhara wetu huu ni tabia njema, umuhimu wa kuwa na tabia njema, kwa sababu tabia njema ndiyo funguo ya mwanadamu katika kuwa mwanadamu mzuri na kufaidika na dunia yake na akhira yake. Ni lazima awe na tabia njema. Na mafuhumu ya tabia njema ni kwamba ni pale mwanadamu anapokuwa yuko tayari kufanya vitendo vizuri ambavyo vinamridhisha yeye lau angefanyiwa. Tafsiri ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fupi inakufunza nini tabia njema? Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, wapendelee watu lile ambalo unajipendelea mwenyewe. Kama wewe hutaki kukerwa na usimkere mwingine, hutaki kuudhiwa usimuudhi mwingine. Kama vile unavyopenda kheri, basi mfanyie kheri mwingine. Hii ndio ufupi wa kuitambua tabia njema. Ni pale utakapokuwa wewe una maisha ya kufanya mambo mazuri kwa mwingine kama unavyotakana, unavyotaka ufanyiwe wewe. Bila shaka ukiangalia tabia njema ndiyo sifa kamili ya mwanadamu. Mwanadamu anapokuwa na akida mzuri, akawa na tauhid, sehemu ya pili ya mwanadamu ni kuwa na tabia njema. Na kwa maisha ya mwanadamu alivyo, mambo matatu kwake ni muhimu: akida yake, ibada yake, na suluki zake na tabia zake. Na ndio utakuta Suratul Asri, Allah tabarak wa taala aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Imam Shafi asema laula ma unzilat illa hadhihi sura lakafat, lau katika ardhi hii, katika dini hii ingeshuka hii sura moja tu, wal asri, suratul asri, ingetosha. Kwa sababu ukiangalia hii sura imekwenda katika maisha ya mwanadamu yote. Sura hii imetengeneza picha ya kuwa mwanadamu ni mambo matatu: awe na imani mzuri mwanadamu, awe na utendaji mzuri mwanadamu, awe na tabia mzuri. Yuapa Allah tabarak wa taala wal asri. Wanavioni wote wametafsiri kila mmoja kwa tafsiri yake, lakini yote utaona inalenga asri ni time, kama kwamba Allah yuapa, na twajua kitu kikiapiwa na Allah kinakuwa ni kitu kikubwa. Allah yuapa kwa time. Mbona time? Kama kuambiwa time ndiyo kila kitu katika maisha ya Muislamu, ni wakati. Heshimu sana wakati wako, usichezee wakati wako, tumia wakati wako, kwa sababu maisha yako ni muda wako. Wewe hapa duniani ukimaliza muda wako hubaki tena. Unaishi hapa kwenye limit ya time, miaka 50, 60 na masaa kadhaa na siku kadhaa. Zikifika hizi utaondoka. Sasa kuwa na muhimu ya wakati zaidi kuwa na muhimu ya vitu. Sisi mara nyingi lau utapoteza shilingi 100 tu, 100 bob ikuanguke, siku mzima utakuwa kumbuka, sijui nimepoteza wapi bwana, sijui nimekuwa mjinga vipi bwana, imeanguka bwana. Yaani utafikiri na kufikiri imeenda wapi 100, lakini unapoteza time masaa, lisali moja, mawili, matatu, hufikiri. Na hali 100 inaweza kurudi, lakini time inarudi. Hivi Jumamosi imeondoka, itarudi tena? Ishaenda, kesho unaanza Jumapili. Kwa hivyo time hairudi, lakini vitu vinafanya nini? Hela unaweza kupata ingine, lakini time iliyokuondokea huwezi kupata tena nyingine. Kwa hivyo time ni wakati, au muda wako ni wakati kuliko chochote, kwa sababu muda ni sehemu ya maisha yako. Ndio Al-Hasan al-Basri rahimahullah akasema, mwanadamu, ya ibn Adam, wewe mwanadamu ujue kwamba wewe mzima, anta yaumuk fa idha dhahaba yaumuk ba'la dhahaba ba'dhuk, wewe ni siku yako, wewe kwa maana ni taimu yako, ile siku ndio wewe. Siku ikiondoka, wewe pia kuna sehemu ya umri umefanya nini? Umeondoka. Kama ilikuwa ni miaka 60, ishapungua siku moja, si 60 tena. Na ndio wanadamu kutokujua kwamba time ndio wewe. Wanadamu wa kila wakimaliza mwaka wanasherehekea, wana birthday, wana happy new year, lakini washerehekea nini? Uislamu haukuweka hivi kwa sababu wewe ukiingia mwaka mpya ni wa kuhuzunika kwamba ushakaribia kaburi kwa mwaka mmoja. Tuko pamoja? Kaburi likifika, mwaka ukimalizika, ina maana wewe ushadidakti mwaka katika maisha. Kama ilikuwa ni 50 imebaki 40 na sasa wewe kama imefika karibu ya kufa unasherekea kweli? Wewe unauawa na wewe unacheka happy new year, happy. Wewe tumeelewana? Hatuna hii katika Uislamu. Kila muda ukienda wewe ndio unakuwa karibu na nini? Na kabri. Anta yaumuk fa idha dhahaba yaumuka dhahaba ba'du. Wewe ni ile siku ikiondoka na sehemu ya wewe imefanya nini? Imeondoka. Kwa hivyo time ni kitu muhimu sana, huu muda ndio Allah akaapa na kitu kama hiki, wal asri. Subhanallah, ukiangalia Qur'ani imeapa na kila time. Wal asri, kuna wakati Qur'ani imeapa na alfajiri, si ndio? Wal fajri wa layalin. Kuna wakati Qur'ani imeapa na asubuhi, wasubhi idha tanaffas. Kuna wakati Qur'ani imeapa na pale dhuha, wakati wa mchana kidogo, saa 2 mpaka saa 6, wadhuha wal-laili. Kuna wakati Qur'ani imeapa na mchana, wakati wanahari idha, wakati wa alasiri, wal asri, wakati wa usiku, wal-laili idha. Kila time Qur'ani imeapa nayo kukuonyesha kwamba time ndiyo kitu muhimu katika maisha yako. Linda wakati wako zaidi ya kulinda pesa zako, kwa sababu pesa zinaweza kurudi nyingine zikipotea, lakini time yako ikienda hairudi tena. Tuko pamoja? Maisha yako yote ni time yako. Allah asema katika Qur'an, ma kana linafsin an tamut illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi itakufa illa kwa amri ya Allah, kitaban muajjala, muda maalum. Ina maana unaishi na muda wako, ukimalizika wewe unaingia kazini, umeandikwa kazi, lakini wajua ukifikisha miaka 60 unafanya nini? Utatoka kazini, wa retire, si ndio? Hivi hivi na dunia hii umeletwa kwa kazi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa, lakini tayari malaika washakuandikia ukiwa tumboni, kazi yako wewe utaifanya kwa miaka 70. Ikifika 70 net, Hauko. Sasa lazima hii miaka uitumie vizuri, na ndio lile swali la Mtume sallallahu alaihi wasallam lijibu kwamba siku ya Kiyama kitu cha kwanza utaulizwa umri wako uliutumia vipi. La tazalu qadama abdin yusalu an arba'in, la tazalu qadama abdin hatta yusala an arba'in, nyayo za mtu siku ya Kiyama haziondoki mpaka ajibu maswali mangapi? Manne. La kwanza ni umri, uliishi miaka kadhaa. Wa an umrihi fima afna. Swali la kwanza utaulizwa umri wako uliisha vipi? Kwa sababu wewe tabia yako, umbile lako ni la kuisha, kila kitu chako kinaisha. Sasa umri wako huu ulioisha, kwa sababu kullu man alaiha fanin. Kwa hivyo an umrihi fima afna, uliumaliza vipi huu umri wako? Kiapo hiki cha Allah, hebu ukienda nyumbani leo fikiria sana. Mbona vipindi vyote Allah ameapa navyo? Ameapa na fajri, ameapa na subhi, ameapa na duha, ameapa na nahar, ameapa na asri, ameapa na usiku wa leili, zote ameapa nazo. Kuna nini kwenye time? Ndio uweze kulinda thamani ya wakati. La kusikitisha, katika watu ambao leo hawalindi time ni Waislamu. Wana muda mwingi wa kucheza, wana muda mwingi wa kupoteza. Waweza kumwona mtu wamekaa maskani, wamwambia masaa yote sasa atwa push time, lakini unajipush wewe, una push time. Wewe ndo ajipushi kaburini, sio time. Time iko, itakuja kesho ingine, lakini wewe huenda kesho ukawa haupo. So ni lazima kila muumini atambue thamani ya wakati, ajue kwamba wakati ni kitu muhimu sana katika maisha. Alafu sura hii baada ya kuapa Allah jawabul qasam, jibu la kiapo chake likawa innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yeyote ambaye hana iman lafi khusrin, yuko kwenye hasara. Mwanachuoni mmoja asema, nimeisoma hii Suratul Asri, aya hii ikanisumbua kwa miaka 20 kufahamu maana yake kivitendo. Innal insana lafi khusr. Mbona Allah kabla mwanadamu hajafanya chochote kwanza ametangaza asili ya mwanadamu ni hasara? Vipi? Asema baada ya miaka 20, mmoja katika salafa asema baada ya miaka 20 nikaingia sokoni. Asema alipoingia sokoni akamkuta mtu kijana mmoja amesimama sokoni, kila mtu anauza biashara yake. Yule kijana asema awaita watu, awaambia, jamani, njoni mununue, rasilimali yangu inahasirika, rasilimali yangu inamalizika. Mkiacha kununua jamani nitapata hasara, mkiacha kununua nitapata hasara. Irhamuni ruhmakum, nihurumieni napata hasara. Ikabidi aende karibu na yule kijana. Alipofika akakuta yule kijana ana boksi kula, nani ametengeneza madonge ya baridi ya barafu, anauza barafu. Zamani ilikuwa system mmoja pengine tu mjini ndio ako na freezer yake anatengeneza, nyinyi mnakwenda kununua nini. Sasa huyu ameenda naye sokoni yuauza barafu ile kula inamwaga maji kidogo kidogo. Akamuuliza, ni biashara gani unaosema ina tukuhurumie, inakasirika, mtaji wako, rasilimali yako inamalizika? Akasema hii barafu kila nikichelewa kuiuza ina melt, si ndio? Inayeyuka.
Inamwaga maji. Nisipoiuza mwisho itakuwa nini? Au sio? Ikiwa maji kuna mtu atanunua? Yani biashara ile ni kwamba haraka iuzike, isipouzika basi inafilisika. Manake inamwaga maji mwisho inaisha. Asema mfano ule ndio nikajua kumbe kuna biashara mwanzo wake ni hasara, na biashara hii ni mwanadamu. Mwanadamu ni kama barafu, moyo wake ni barafu, roho yake ile kila siku inafanya nini? Inamalizika, si ndio? Mpaka mwisho siku zake zimeisha, barafu imefanyaje? Imeisha, unakufa. Huu mwili kama lile kula box tu. Ndio utaona wanadamu wengine mijitu, mikula box mikubwa, wengine vijikula box vijidogo, lakini muhimu ni ile nini? Ile donge la nini? La barafu. Sijui mmeeleweka mfano? Vijana mmenielewa? Roho yako ndio muhimu pale. Ikimalizika ile roho, muda wake ikiondoka, hili kula box halina faida tena, ndio linaenda kutupwa ndani ya mchanga. Sasa fanya bidii katika maisha yako, ujiuze haraka haraka. Hal adullukum ala tijara, ndio Allah akatumia lugha ya imani kwa neno la biashara. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin. Hapa uko kwenye biashara, fanya bidii biashara yako iuzike. Ikichelewa kuuzika, biashara hii ni donge la barafu, itayeyuka, itakuwa negative zero kwako. Tumeelewana? Naam. Innal insana la fi khusri. Hapo ndio nikaelewa kumbe yawezekana. Hii ndio hasara iliyotajwa mwanzo kwa mwanadamu, ni kwamba mwanadamu amekaa na kijiroho chake hiki, asipokitumia vizuri kikamtengenezea kule akhira, kitaisha siku zake, kitaondoka hiki kijiroho, na yeye atabaki bila ya chochote katika maisha yake. Illa alladhina amanu, Allah akaweka lamu hii ya istithna, illa alladhina amanu. Mtu atakayeepukana na biashara hii na hasara hii ni yule atakayefanya biashara ya imani. Illa alladhina amanu, watu watakuwa kwenye hasara isipokuwa wale walioamini. Kwa hivyo njia moja ya kuepukana na hasara kwanza ni kuwa na akida mzuri na Mola wako na Allah. Umwamini Allah, akida salima, uwe unaamini kwamba yupo Allah ndiye aliyenileta, na Allah ndiye anaendesha mambo yangu, na Allah ndiye anayenijua zaidi kuliko yoyote, na Allah ndiye anayenitakia mazuri katika maisha yangu. Moyo wako ukamlekea Allah. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifa muslima, bila ya kuwa na kona kona, yani wewe moja kwa moja ukamlekea Allah kwamba huyu ndiye kila kitu kwangu, inna ma'iya rabbi sayahdini. Mimi maisha yangu, kufaulu kwangu, lazima nifuate muongozo wa Allah tabarak wa taala. Lengo hili ndilo lilofanya watu wakubwa wafanye haraka katika kuiuza biashara hii. Musa aulizwa na Mola wake, mbona umefanya haraka kuja kwangu? Asema, wa ajiltu ilaika rabbi litarda, nimefanya haraka kuja kwako ili ufanye nini? Uridhike, kwa sababu mwisho mimi nitarudi kwako na hakuna namna isipokuwa mimi nirudi kwako na mazuri, ndio nipokee vizuri. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Atakaye rudi kwa Allah tabaraka wa taala na moyo ulio msafi. Moyo ulio safi ni moyo wenye tauhid, anaamini, ana yakini na Allah tabaraka wa taala.
Anamwamini Allah, amejenga ikhlasi yake, anachokifanya anafanya kwa ajili Allah, ana yakini kwamba mimi nina Allah, ninamuumba, lazima maisha yangu yamridhishe yule niliyemuumba. Qul inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa hivyo lazima mimi sina njia ya kufaulu duniani wala akhira mpaka nimlekee Allah tabarak wa taala. Ninachokifanya nikifanye kwa ajili yake. Na hakuna kitu kizuri kama yaqini. Al-yaqin ni pale utakapokuwa una hakika kwenye moyo wako, kwenye akili yako kwamba hiki kina faida na mimi. Ndiyo maana yaqini, ni kuwa na hakika kwamba hili ni sahihi kwangu. Wanasema mtu akiwa na yaqini na jambo laweza kuwa lamuumiza na yeye yuacheka. Kuna mbwana mmoja alikuwa na maisha magumu sana, kiasi hana mtu mzima, amefika mpaka wakati chakula yake ni aombe mtu, leo sijakula, apewe mkate ndio na maziwa ndio amekula. Kuna vijana wakorofi pale sokoni, yule mzee anapokuja kutafuta riziki, wakasema huyu mzee huyu anatusumbua, acha tumtengeneze. Vijana hawana dini. Wale vijana kwa kuwa dini yao iko chini, wanakerwa na ule mzee kuwa kule kuja kuomba riziki pale. Siku moja amekuja, wakamwambia, wakapanga dili. Yule mzee wana rafiki yao akampigia simu, yuko nje ya nchi, washapanga. Akamwambia, wewe ndiye Muhammad Yusuf Hassan? Akasema ndiyo. Wakamwambia, sisi tuko Uingereza, wewe ulikuwa na ndugu yako fulani alafu amepotea. Asema ndiyo, miaka mingi sana huyo, sijui uko wapi. Ni vijana wamemjua ile story, wameitengeneza ya uongo tu. Akamwambia basi huyu bwana alikuwa na sisi Uingereza, anafanya kazi mtaa fulani, mji fulani hapa, lakini amefariki na ameweka will, wasia, ile hela yake yote ameweka jina lako na namba yako hii, kwamba wewe hela yake kuna milioni 60 hapa uletewe wewe. Mzee akasema, mzungu anaongea, anamtaja ndugu yangu kweli, tena anaahidi kwamba kuna pesa yangu. Wanamwambia basi tuko kwenye process hii pesa ya kuweza kukutumia. Yule mzee akaingia sokoni siku hiyo, akiingia kuomba, asema hakuna milionia kama mimi. Jamaa asema, mzee maskini mentally, akili maskini, baada ya njaa ya tumbo na akili pia imefanya nini? Imeruka. Vipi mzee, njoo uchukue mkate. Sina haja ya mkate, niko na milioni 60. Mzee huyu karibu afe njaa sasa, kwa sababu hajazishika, lakini akili yake mzungu promise, Ameniambia watanitumia, yeye ajiona ashakuwa nani? Tajiri. Mzee yule akapiga kelele mpaka akaanguka njaa. Wale wale vijana wakaenda wakamsaidia maziwa nini nini, mpaka akipata fahamu akamwambia, mzee, hii pesa iko wapi wewe? Mbona umeacha kula leo wafurahia pesa na hatukuoni na pesa? Akamwambia, bwana, hii pesa ndo ishafika, mzungu ameniambia kuna ndugu yangu. Akaeleza ile story, wakamwambia mzee, hakuna mzungu, hii story ni yetu. Tumeelewa? Au na pesa mzungu wala nani, hii pesa ni, hii story ni yetu. Leo kuna ile full day, sijui ni April Fool hii, ndio tumekudanganya sisi. Kula mkate, kunywa maziwa, uendelee na njaa zako kama kawaida. Huyu mzee karibu afe kwa ajili ya nini? Yaqini. Aliamini kwamba kweli kuna nini? Kuna hela inafanya nini? Inatumwa. Yeye ana njaa na huko asema mimi milionia.
Na huku hata mkate hajaingiza mdomoni. Wasema hivi ndivyo ilivyo yakini katika maisha ya mwanadamu. Utakapokuwa una yakini na Allah, basi hakuna kitu kitakuwa kizito katika maisha yako, hakuna jambo litakuwa gumu baina yako wewe na Allah. Ukipata msiba unasema huu ni mtihani wa kunifikisha janna, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukipata matatizo unasema hii ni sababu ya Allah kuninyanyua daraja yangu juu, hii ni sababu ya kufutiwa dhambi zangu, hii ni sababu Allah ananipenda, ataka nimtaje, ataka nimuombe, ataka nimkumbuke. Tatizo lako linakuwa jepesi, linashirinki haraka, kwa sababu una yakini na nani? Na Allah. Lakini kama huna iman, huna yakini na Allah, jambo dogo unasema why me? Nasikia hao wenzetu ambao hawana imani ya Allah, kitu kidogo analalamika why me, why me. Pengine neema inaweza kummaliza. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaban li amri almu'mini fa inna amrahu kullahu khair, in asabathu sarra shakara fakana khairan lah, wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, wala yakunu dhalika illa limu'minin. Muumini ana jambo la kupendeza la ajabu, amazing. Kwa nini jambo lake liwe ni la kupendeza sana? Mumin akipatwa na furaha, akipata neema, hujua hadha min fadli rabbi, hii neema imetoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo shakara, anamshukuru nani? Allah. Na kumshukuru kwake ina maana ni kuitumia ile neema vizuri, akafanya ya kheri. Angalia, ukipata mtoto umeambiwa ufanye nini katika dini yetu? Ukipata mtoto, bibi yako amejifungua mtoto, unatakikana ufanye nini? Naam vijana, unatakikana ufanye nini? Ni sunna unapopata mtoto uweze kufanya nini? Hakika, sunna ya kuchinja, au sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchinjia Hassan na Hussein kondoo ngapi? Wawili. Akasema kwamba mtoto wa kike mbuzi mmoja wa kondoo mmoja, wa kiume wangapi? Wawili. Kwa nini? Kwa sababu umepata neema, Allah amekupa mtoto, unashukuru. Kushukuru kwa Muislamu ni kwa mdomo na moyo na vitendo. Kushukuru kwa vitendo ni kule ukachinja nyama ukawagawia wanyonge, unadhihirisha shukurani yako. Angalia, hili swali limekuwa gumu kujibika kwa sababu leo hata sisi Waislamu ni wachache wanaofanya sunna ya hakika, lakini ni wengi wanaofanya shirki ya birthday. Yeye kila akipata mtoto basi kinachofanyika kwake inakuwa kila mwaka anagharimika kufanya birthday. Ndani kuna miziki, ndani kuna michanganyiko wa ume na wake, wasichana na wavulana, ndani kuna maasi ya yale na yale. Lakini kumbe tabu hii ya kila mwaka kupata hasara ni tu mtoto anapozaliwa siku ya 7 au ya 14 au wakati wote Allah atakuruzuku, basi unachinja na unagawanya nyama kwa wale unaowataka katika maskini na majirani walio na, inakuwa ni kheri na umemshukuru Allah tabaraka wa taala. Siku ukioa unatakikana ufanye nini? Na unapooa unatakikana ufanye nini? Na vijana, ina maana mpango wa kuoa haupo kwenu? Hamjajipanga? Tunafanya nini? Kuna sadaka inaitwa nini? Inaitwa nini sadaka ya ukioa? Kuna sadaka moja unaifanya inaitwa nini?
Allahu Akbar. Subhanallah. Moja katika kufurahia umepata nyumba, umepata bibi, umepata mke, unatakikana kuna sadaka inayoitwa walima. Walima ni chakula unawaita watu pale unapokuwa umepofunga nini? Ndoa. Lakini kwetu leo walima imepotea, lakini ngoma zitachezwa usiku. Utakodisha DJ sijui nani nani, fujo mtaani, watoto hawalali, wazee maskini wateseka, bu bu bu, kisa na sababu eti unaoa. Lakini ungekuwa ni mwenye kushukuru, kujua huyu mke ni neema. Kuna wangapi hawajaweza wanatamani kuoa. Ulipopata uwezo unatakikana ushukuru na uchinje. Tuko pamoja? Na kila zuri unapolipata katika Uislamu utakuta unalekezwa namna ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kila zuri. Sasa muumini ndivyo alivyo, akipata neema haamini kwamba hii ni juhudi yake wala ni bidii yake, la, anasema hii ni taufiki ya nani? Allah. Hadha min fadli rabbi, ni katika fadhla na zawadi ya Mola wangu. Kwa hivyo anamshukuru Allah na anaitumia ile neema vizuri. Wa in asabathu dharra, akifikwa na msiba na tatizo, madhara yoyote yanapomfika, basi vile vile sabara, anafanya nini? Anasubiri, anajua si kwa ujinga wangu nikafikiwa na matatizo haya. Huu ni mtihani unaotoka kwa nani? Kwa Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Anakubali hivyo kwamba haya yatoka kwa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Na hapo ndio akawa tayari kuweza kuuvumilia ule msiba. Asiyekuwa mumin anajiuliza, kwa nini nimekuwa hivi? Kwa nini nimefikwa na haya? Kwa nini nikapata tatizo hili? Inakuwa ndio shida yake, anajilaumu. Lakini mumin wa kweli hatatiziki na hayo. Pale pale anaanza juhudi zake na kumwogopa Mola wake na kuweza kumuomba Allah tabarak wa taala aweze kuweza kuvumilia na kubeba ule msiba. Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Asikuwa mumin, wacha matatizo. Akipatwa na matatizo atagombana na majirani kwa sababu asema nimerogwa. Leo kuna watu aweza fungua kijibiashara chake mtaani, lakini baada muda ile biashara imeanguka, imefilisika, ashagombana, asema hapa najua huu mtaa una hasidi wengi hapa, hapa kuna wachawi, sijui hapa nini. Kumbe inavyotakikana muumini si hivyo. Muumini wakati wote ni mja wa istighfar. Akipata tatizo kwanza alilete kwenye maisha yake. Muumini wa kweli anakuwa ana almas'ulu amma hadath, kila linalotokezea wewe ndiye muhusika wa kwanza, usilipeleke kwa wengine. Unasema kioski chako, duka lako limefilisika, unasema kuna mahasidi, kuna wachawi. Kumbe wewe huna lugha ya biashara, lugha yako ya ukorofi. Pale mlangoni umeandika Mzee Deni alikufa mwaka wa 000. Kuna mtu atakaribia duka hilo? Maneno magumu magumu, maneno ya afadhali mali yangu ibaki kuliko kukopesha. Wakopeshaji maadui, mahasidi watakuja tena hapo watu. Sasa kumbe wewe mwenyewe ndio umeiroga ile biashara. Wewe sema mtaani kuna nini? Waweza kuwa na mali mzuri na watu wasinunue, na mwingine akawa mali yake duni na watu wakafanya nini? Kulikuwa na watu wawili sokoni. Mmoja anauza Asali, tunajua asali eh? Tamu mzuri, si ndio? Mwingine ana meza yake hapo anauza siki. Mwajua siki? Naita nini kizungu? Vinagi, sio? Vinegar. Vinegar, siki. Tumeelewa? Iko vipi? Chachu, harufu yake kali, si ndio? Siki si tamu kama nini? Asali. Lakini watu foleni kwa mwenye asali, kwa mwenye siki, wananunua kwa wingi, pale kwake hafiki mtu. Huyu jamaa akasema, ah, shaniroga huyu. Mbona watu wanunui kwangu wanunua? Akakaa akaona labda bei zangu ziko juu, ngoja niulize bei ya siki. Kimpango mpango akaulizia, akajua, akashukisha bei, watu hawaji. Mimi nilijua hili jitu hili lichawi hili lishaniroga biashara. Akaenda kuzungumza na familia yake, mkewe, sijui ni mke wake akamwambia, sikiliza bwana, wacha kudhania mke mwenzako vibaya, muulize kuna siri gani, mbona watu wanatengeneza kiu katika biashara yake ya siki ambao ni mbaya na hawaji kwenye asali ambao ni mzuri. Ah, mke wangu umenipa fika, itabidi nimuulize sasa, hata akidhania asidi ni mimi nitamuuliza. Akamwambia, bosi, mbona watu wananunua sana siki kwako, harufu yake mbaya kali, na ya asali yangu tamu hawaji. Akamwambia, anta tabi'u al-asala bilisani, wewe unauza yani asali kwa ulimi wa siki, na mimi nauza siki kwa ulimi wa nini? Wa asali. Hiyo ndio different. Asali yako nzuri, lakini ulimi wako na watu mchafu. Kwa hivyo watu wanakimbia siki nzuri kwa ulimi wako. Ulimi wako ni wa siki, lakini kitu biashara unauza ni nzuri, ni asali. Na mimi siki yangu mbaya, harufu kali, lakini watu wanainunua kwa sababu ya ulimi wangu wa asali, ulimi mzuri. Tumeelewana? Hii inakupa ni principle katika maisha. Ukiona kitu kimekoseka, kwanza jiulize wewe, antal mas'ulu amma hadath, wewe ndiye mlengwa wa kwanza kuhusu hasara ile. Usifikirie watu wengine. Hapana, huenda kuwa wewe ndiye mwenye matatizo. Na haya ndio yanatokea. Utakuta mzazi amekuja shule, amwambia mwalimu, pengine mwalimu mkuu, principal, walimu wako wanamfelisha mtoto wangu. Mwalimu gani atafelisha mtoto? Mwalimu mtoto wake akifeli kwake ni aibu, au si ndio? Ni katika kuwa mwalimu amefeli leo, darasa lake litafanya nini? Litafeli. Mwalimu huyu atakuwa ataanguka. Hakuna na, lakini umejengwa, mbona mtoto wangu umeanguka hapa? Si yule mwalimu bwana ana grade na mimi sijui nini, yule mwalimu kuanzia siku ile babu asikia kumbuka baba baba. Na wewe untoka vishindo, mwalimu amefanya nini? Hapana. Mwambie kwanza baba, wacha mambo ya mwalimu, wewe nipe sababu za kufeli. Hebu niambie wasoma masaa mangapi wewe? Hebu nione notes zako, hebu nini. Utampata kasoro iko kwa yule, mtairekebisha kwa mwanayo kabla, lakini utakapoipeleka nje umemfanya huyu arelax vile vile. Baba ashakubali kwamba mimi mwalimu amefanya nini? Amenifelesha. Kama alikuwa amepata C minus, subiri tamu ijayo uko kwenye D minus. Tumeelewana? Kwa hivyo kinachotakikana kwa mumin, sifa ya mumin ni kwamba kwa hali zote yuko vizuri. Akipata mazuri yuwashukuru, akipata mabaya yuwasubiri. Hii ndiyo tabia ya mumin. Asokuwa mumin, wacha mabaya, hata mazuri yakimfika yeye pia, kwa kuwa hajui yatoka kwa Allah, yanampa kiburi, yanampa jeuri. Nitatoa mfano mmoja tu. Sisi tuna Idi inakuja. Siku ya Idi utakuta kwa Waislamu neema. Mwenye uwezo atachinja, atagawia nyama maskini, si ndio? Idul Fitri tuna zakatul fitri, utagawa mchele kwa utakuta wote wana furaha. Lakini chukua upande wa pili, ikija ile sikukuu yao inakuwa vipi? Unasikia kuna accident zimetokea, Ndani ya sikukuu hiyo ya kikafiri watu 200 wamekufa. Manake mwenye uwezo ataka kufanya mambo zaidi ya uchafu, atakunywa pombe peke yake, atachinja ng'ombe, atachinja mbuzi, atapiga pombe mpaka akiondoka hapo mwenyewe aenda ingia chini ya lori mwenyewe. Tumeelewana? Zile furaha zinawaua zaidi. Sasa kama furaha inammaliza, je, huzuni? Ndiyo kabisa, anajitupa, anajitia kitanzi, kwa sababu hana imani, hana yakini na nani? Allah. Nilikuwa na shekhe mmoja alikuwa akitusomesha zamani, alisoma Azhar miaka ya 70. Asema ni shekhe wa kutoka ima Moyale au Mandera. Tulipokuwa tukisoma thanawi, siku moja alitupa kisa cha kuonyesha imani ikikosekana hasara yake ni kiasi gani. Asema kulikuwa bwana mmoja katika nchi zile kule Canada, mtu mwenyewe akiitwa Kennedy. Asema alipokuwa Azhar amesoma kwenye magazeti ya kila siku, wakiingia library kusoma, akaipata kwenye gazeti kuna makala haya ambayo ni biography ya huyu bwana Kennedy. Asema huyu Kennedy kuanzia udogo wake nursery school mpaka PhD amechukua kwa division 1. Alikuwa na akili sana huyu Kennedy. Asema alifikiria maishani awe asomee kitu fulani, awe injinia mkubwa, na akaipata ile kazi. Kennedy akaamua kwenda kuoa katika nyumba familia maarufu pale Canada, na alipokwenda kuposa hajakataliwa, akaozeshwa. Kennedy akawa maisha yake kuanzia mdogo ni mazuri. Siku moja Kennedy akapatikana ofisini kwake amejipiga risasi, na pale kuna barua asema ameandika, kwa kuwa maisha yangu yote ni yameenda vizuri, nimeamua nife kabla hayajabadilika, ili iwe mwisho wangu ni evergreen. Yani mimi ni kufaulu, nimefaulu, nimefaulu mpaka nikajiua. Je, jamani, kujiua ni ever ready, ni evergreen? Na kujiua ni ever ready, ni evergreen? Ni ever ready, hakuna evergreen ya kujiua. Wenye matatizo atafuta mbinu ya kuishi. Yeye mwenye neema zote anafanya nini? Anajiua. Kwa nini? Kwa sababu yeye hajui sosi ya neema imetoka wapi. Yeye anaona ni yeye kwa juhudi zake, kwa mipango yake. Sasa anasema kabla mipango yangu haijaharibika, afadhali nijiue, nitakuwa life yangu ni evergreen. Lakini kule kujiua ni ever ready, si evergreen. Tumeelewana? Hajasalimika mtu katika dunia kama hana imani ya Allah. Lazima uitenge kila imani yako, ikiwa mzuri unaepukana na hasara. Ndio Allah akasema innal insana la fi khusrin illa alladhina amanu. Jitahidi sana katika upande wa imani. Kijana wa Kiislamu, mbio unazokwenda, kuwa na kipindi cha kuisoma imani yako. Jifunze dini yako, usiende hivi hivi, kwa sababu bila ya ujuzi wa dini yako ndiyo pale utayaharibu mwenyewe maisha yako. Utakuwa kama Kennedy, utajimaliza mwenyewe kwa sababu wewe hukuwa na tegemeo la maisha. Utatafuta mafanikio, utatafuta starehe, utakwenda mwisho. Wajua hizi starehe za dunia ni kama virusi vya ukimwi, kila siku zinafanya nini? Zinakuwa, si ndio? Mvutaji sigara atavuta sigara, mwisho ataona ile sigara haitoshi, haitengenezi stimu vizuri, atapanda zaidi, atatafuta kengine. Piga miraa yake, manyasi yake, mongokaa, hazitoshi. Piga bangi, haitoshi. Ataingia hashishi, haitoshi. Ataingia heroin, yaitwa nini? Heroin, sio? Haitoshi. Atakwenda hivyo, mwisho atakuwa yeye mwenyewe yajidunga masindano, sijui nini nini, mwisho yule ameenda na maji.
Kwa sababu yeye atafuta azidi kwa evergreen, kumbe kila akienda anaingia kwenye ever ready. Tumeelewana? Imani peke yake ndiyo itakupa utulivu, ujue standi yako ya maisha kwamba mimi natakikana raha yangu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ndiyo utakuwa na maisha bora. Wale unaowaona wote wameharibikiwa leo, hawajui maisha yao hata kumjua mwingine, hamjui mzazi wake, hajui watoto wake, hajui mkewe, hana haja ya chochote, aishi kama mnyama. Alikuwa ni kama wewe, lakini alipunguza imani katika dunia hii, akazidisha hasara maishani. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu. Imani ndiyo kitu muhimu katika dunia yako. Bila ya imani unatembea na utosi. Hivi mtu anayetembea na kichwa atafika anapokwenda? Hapana. Kutembea lazima utembee na nini? Na miguu. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala sirati mustaqim. Hii dunia huwezi kutembea vizuri bila ya kuwa na imani nzuri. Tuko pamoja? Tengeneza imani yako ili uwe na mahusiano na Mola wako aliyekuleta ulimwenguni. Nakumbuka nimepiga mfano, lau utaenda sehemu yoyote ile, jamaa yako kumtembelea, lakini ukifika umkute na sura kama hakukubali utembee nyumbani kwake, utakaa? Umetoka hapa mpaka Nairobi, kuna mjombako, kuna sijui brother yako kule, naenda kukaa mwezi mmoja ni relax. Ulipobisha hodi kuingia, salamu alaikum. Salam. Kuna nini boss? Hii swali moja tu, wewe kesho utafanya nini? Utaondoka, maanake wajua hapa noma hapo, si ndio? Hakuna nafasi hapo. Mwenyewe hajaridhika mimi kumtembelea, huwezi kukaa. Sasa kama nyumba ndogo tu mwenyewe asiporidhika huwezi kukaa vizuri. Unadhania hii dunia ina mwenyewe? Allah, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard liyajzia alladhina ahsanu bilhusna liyajzia alladhina asau bima amilu wayajzia alladhina ahsanu bilhusna. Hii dunia ina mwenyewe. Lazima ujue kwamba je, hapa duniani mwenyewe ameridhika na mimi? Na hakuna njia ya Allah kuridhika na wewe ila kwa imani nzuri. Kul amantu billahi thumma istaqim. Lazima umwamini Allah alafu usimame na msimamo anaotaka Allah tabaraka wa taala. Wa amilu salihat. Jambo la pili linalokutenga mbali na hasara ni kuwa na matendo mazuri. Hii dunia inataka imani nzuri ndani ya moyo, lakini imani yako lazima itangazwe na nini? Vitendo. Vitendo vyako ndio vinatangaza imani. Laysa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wasaddaqathu al-aman. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema imani si kwa kutamani tu, mimi Muislamu, mimi Muislamu. Kuna mtu anaweza kukwambia wewe waniona mimi si swali, lakini mimi nina imani kushinda hawa wanaoswali. Muongo, mrongo huyu. Huwezi kuwa na imani na wewe huswali. Ni mfano mtu akwambia mimi sipigi mswaki lakini mdomo wangu anuka vizuri. Utamwona nani huyu? Atakuwa nani huyu? Chizi huyu, si ndio? Hapigi mswaki lakini mdomo unanukia vizuri. Haiwezekani. Madamu upigi mswaki mdomo wako utakuwa na harufu mbaya. Hufanyi matendo ya imani, huswali, huwezi kuwa na imani. Kwa hivyo illa alladhina amanu wa amilu as-salihat, lazima uwe na matendo mazuri. Matendo mazuri baina yako wewe na Allah, ibada, swala, wasoma Qur'an, wafunga saumu ya faradhi na sunna, wamtaja Allah adhkar kwa wingi. Hizi ni ibada.
Lakini pia na matendo mazuri katika baina yako wewe na viumbe vya Allah, kwa sababu utendaji wa imani ni aina mbili. Qur'ani yote ikisifu mtu kuwa na imani inaleta sifa mbili, sifa ya ibada mzuri na tabia mzuri. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah asema wamefaulu waumini ambao katika sala zao wana unyenyekevu. Hiyo ni ibada mzuri, au sio? Sifa ya pili, walladhina hum anil lagwi mu'ridun, mambo ya kipumbavu wanajitenga nayo, wanayapa mgongo. Hiyo ni tabia njema, hana matusi, hana upumbavu ule, hana upumbavu ule. Utakuta ibada, tabia. Walladhina hum lizakati fa'ilun, wanatoa zaka, ni ibada zaka. Lakini sifa ya nne, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanafanya nini? Wanahifadhi uchi zao na tendo la uchafu wa zinaa, si wazinifu. Tabia nzuri. Nenda kila sifa moja, ibada mzuri, tabia mzuri, ibada mzuri, utendaji mzuri. Muumini anatembea na miguu miwili. Akiwa msikitini, watu wakimwona msikitini, Masha Allah, mswalina mzuri. Lakini pia akiwa sokoni, akiwa nyumbani na majirani, akiwa yeye na mke wake, akiwa na ndugu zake, akiwa na wenzake kazini, watu pia Masha Allah. Akikosekana wasema, hatujamuona Ali leo, kwani Ali mgonjwa bwana? Sasa kweli bwana, ndio naona hapa sokoni leo hakuna raha bwana, kumbe Ali hayupo. Sio msalina mzuri, lakini ukitokea sokoni watu wasema a'udhu billah, laja hilo shetani ni kubwa, babake shetani yuaja. Hapana, lazima imani iwe na mambo mawili, ibada mzuri, tabia nzuri. Kwenye aya nyingine imeanza na tabia nzuri alafu ibada nzuri. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu. Hii ni tabia. Waja wa Allah wenye imani ni wale ambao wakitembea katika ardhi wanatembea na utulivu, hawana shari na mtu. Hata mpumbavu akiwakosea adabu, wajibu lao inakuwa salama, amani iwe juu yako. Hiyo ni tabia njema. Lakini la pili, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Hii ni ibada. Wana tabia njema, wana matendo mazuri na vile vile wana ibada nzuri. Mpaka mwisho utakuta tabia nzuri, ibada nzuri. Bali hata Qur'ani ilipomtaja mtu anayepinga dini hii, kafiri mkubwa, imetaja ni mtu ambaye ana kasoro ya mambo mawili: hana ibada nzuri, hana tabia. Nani atanipa nasi hii, dalili hii kwamba Qur'ani yasema mtu kafiri anayepinga dini hii na kuikanusha ni mtu ambaye hana vitu viwili? Nani atakumbuka? Jamani, hii Qur'ani inataka iingie kwenye maisha. Hii dini itumike, isiwe tu mwanachuoni mmoja sema si dharura kuzunguka na msahafu mfukoni, lakini ni dharura kuzunguka na maisha ya msahafu mitaani. Yaani maisha yako unapokwenda yawe ni maisha ya Qur'ani, japo hakuna msahafu mfukoni. Itakuwa ni hasara umeubeba msahafu, lakini matendo yako si matendo ya mushafu. Ni sura ndogo jamani. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'am miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim. Angalia, Allah ameeleza sifa ya mtu mbaya anaipinga hata siku ya malipo. Ana sifa mbili. Ya kwanza, ana tabia mbaya. Araaita alladhi yukadhibu biddin, ni nani huyo? Akamtaja nani? Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi, yule anayenyanyasa yatima. Wala yahuddu ala ta'amin, Wala hana tabia ya kuwahurumia, kuhimiza watu, kuwasaidia maskini. Huo ni utendaji mbaya, ni muamala na viumbe mbaya, haishi vizuri na wanadamu. Hiyo ndio sababu akawa huyu wapinga siku ya Kiyama. Lakini sifa ya pili ya ubaya wake kwamba ni mtu mbaya, fawailun lil alladhina hum an salatihim, ni yule mtu mwenye kupuza swala zake, anaswali kwa wakati anaotaka yeye, unakuta ni utendaji mbaya. Kwa hivyo kama unavyotakikana uwe na imani mzuri, muumini unatakikana uwe na utendaji mzuri katika maisha yako. Kila unalolifanya ulifanye vizuri, na ndiyo Qur'ani ikamfanya muumini mambo yake yote ni mazuri zaidi. Amri za Qur'an inakutaka katika utendaji usiwe mtendaji tu mzuri, uwe mtendaji mzuri. Kama ni mwanafunzi, kuwa ni best student. Hatakikani uwe ni mwanafunzi hivi hivi tu, watakikana uwe mwanafunzi mzuri zaidi. Kama ni mwalimu, uwe ni mwalimu mzuri zaidi. Kama ni mfanyibiashara, uwe mfanyibiashara mzuri zaidi. Kama ni mkulima, uwe mkulima mzuri zaidi. Ndivyo Uislamu unavyotutaka. Hautaki tuwe na utendaji mzuri, hapana, hakuna haya hiyo. Inataka tuwe na utendaji mzuri zaidi, bisighatil mubalagha. Allah sema liyabluwakum ayyukum ahsanu. Hakusema amalan hasana, tuwe na matendo mazuri, hapana. Amesema ahsan. Ina maana ukiingia duka la Uislamu, la Muislamu, lionekane limekaa vizuri kuliko la mwingine yoyote. Biashara yake inafanyika vizuri kuliko ya mwingine yoyote. Kiwanda chake, ni fundi wa magari, ni fundi sijui wa mbao, furniture, iwe atakuwa na sifa hata sokuwa Muislamu. Asema ukitengeneza kitanda kwa Muhammad, basi hiyo kitanda ni nzuri. Muhammad anajua kazi. Kwa nini? Kwa sababu kazi zako ziko vizuri zaidi. Kinyume leo watu wakimbia Waislamu katika utendaji. Asema heri kuandika hawa jamaa atakufanyia kazi mzuri kuliko nani? Hawa Waislamu wetu bwana, kwanza waongo, sijui wavivu. Sasa sifa hizi sio za Muislamu, sio sifa zetu. Sifa zetu ni kwa wazuri zaidi katika utendaji, katika maneno. Wenye matusi mengi leo nani? Sijui huku, lakini kule pwani hata akikusifu pia anakutusi. Yeye akusifu na yeye akusifu. Sasa huyu jamaa mpumbavu huyu bwana. Huyu jamaa mpumbavu kweli kweli, akikutengezea kitu kizuri kweli, jamani mpumbavu wa mwisho. Sasa huyu amekusifu ama amekutusi? Yani yale matusi yamekuwa ni vitu vya kawaida. Kelele, mitaa ya Waislamu ndio ina fujo nyingi, kila kasoro. Na hali sisi si hivyo. Kama utendaji wetu uwe mzuri zaidi, na maneno mazuri ni maneno ya Muislamu. Waqulu linnasi husna, qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waumini wangu, waja wangu, wapenzi wangu, wakiongea waongee maneno ambayo ni mazuri mazuri zaidi. Muislamu hatakikani awe na maneno utumbo, maneno machafu. Vitendo vyake vizuri zaidi, maneno yake yawe mazuri. Yaqulu allati hiya ahsan. Lakini hata ibada zetu na uchamungu wetu watakikana uwe mzuri zaidi. Allah hakusema inna akramakum indallahi taqiyukum, hakusema hivyo. Yule aliye bora mbele ya Allah ni yule mcha Mungu, hajasema hivyo. Asema inna akramakum indallahi atqakum, ni yule aliyemcha Mungu zaidi. Kwa hivyo sisi tuko kileleni katika uzuri kama tutaishi na suratul Asri. Wal asri innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilu as-salihat. Siku moja nilimwona bibi moja nyanya kule Malindi, yuasema peke yake kwenye pavement ya barabara, asema asema, nikaingiwa na huruma, labda sijui amefikwa na nini, nikamfuata. Salamu alaykum. Alaykum salam. Ya hababa, nikusaidie na nini? Akanambia, hawa vijana wetu sisi tukipanda hizi tuktuk twachagua za watoto wetu, lakini hawa ni wakorofi kuliko hawa wengine. Huyu kesho atapanda tena yako? Atapanda tuktuku ya mtoto wa Kiislamu? Kama hapandi, wewe utapata hela? Kama hupati hela utasema nini? Wallahi bwana, sisi bwana maisha magumu. Kumbe magumu maisha twayatengeneza kwa utendaji wetu, kwa tabia zetu mbaya. Angekuwa ameishi naye vizuri, amezungumza naye vizuri, akamsaidia vizuri, yule kesho angemwambia nipe na namba yako ya simu, kila nikitaka mahali nitafanya nini? Nitakuita unisaidie. Lakini angalia, huyu nyanya analia na halizwi na mtu mwingine, analizwa na Salim na Muhammad na Hassan. Kwa kuwa hii dini tumeichukulia ni yetu, lakini dini yataka kusomwa. Tuisome dini sahihi walioishi wema, na sisi tuingie katika dini hiyo. Alafu Allah la mwisho akasema sababu ya kuepukana na hasara, kwa sababu imekuja khusrin, hasara yoyote ya dunia na akhira, mpaka uwe na sifa tatu: imani mzuri, utendaji mzuri, watawasau bilhaqi watawasau, uwe na tabia nzuri. Wale watakaohusiana kwenye haki, ni hivi, haki ni hii, wakati wote anaifuata haki, anakuwa mvumilivu katika haki, ni tabia njema. Kwa hivyo Suratul Asri inafundisha mambo matatu ndiyo yenye kumfanya mtu afaulu, aiepuke hasara: imani mzuri, utendaji mzuri, tabia nzuri. Kuna watu walisilimu kwa sababu ya tabia njema. Tukiiona dini yetu haiwabambi watu, watu hawaifurahii, ni kwamba hawajaiona ile dini. Asokuwa Muislamu hajui maneno ya Mtume, haijui Qur'ani, kwa hivyo hajui mazuri ya Uislamu, manake hajaiona Qur'an, hajayasoma maneno ya Mtume, lakini yeye anakuona wewe, yeye Uislamu wote anakuona ni wewe. Sasa wewe ukibihevu vizuri, ndio anasema hii ni dini. Wewe ukibihevu vibaya, anasema wewe hii ni dini mbaya. Sasa lazima tabia njema iwe na kazi katika maisha yetu, tujijenge na tabia njema. Kuna mwanachuoni maarufu anaitwa Abdullah ibn al-Mubarak. Ibn Mubarak ni katika wanavyoni wakubwa wale wanaosoma fani ya hadithi, kutambua hadithi, udhaifu wake na usahihi wake. Unamkuta nani? Abdullah ibn Mubarak. Maneno makubwa anayoyasema ambayo yamechukuliwa Waislamu leo katika vitabu wa Kiislamu. Abdullah ibn Mubarak anaitwa tabibul umma, daktari wa umma huu, anazitengeneza nyoyo za watu. Huyu Abdullah ibn Mubarak alikuwa anaishi kwenye mtaa na Myahudi, na Myahudi ambaye kafiri anachukia Uislamu. Huyu Myahudi aliishi katika mtaa huu, ikafika wakati ataka kuhama kwenda sehemu nyingine, akatangaza kuuza nyumba yake. Mfano, nyumba yangu nauza na dinari 2000. Wenye hela wanakuja kutaka kununua ile nyumba, wakitazama hii nyumba haifiki 2000. Kila anayekuja anamwambia hii nyumba haifiki 2000. Ni ngapi? 1000. Ni kweli. Sasa mbona nyumba ni dinari 1000 unaiuza kwa 2000? Abdullah ibn Mubarak akawaambia maneno haya. Yule Myahudi akamwambia hivi, kweli value ya nyumba ni dinari 1000, lakini hapa kuna Muislamu anaishi anaitwa Abdullah ibn Mubarak. Huyu bwana ana tabia mzuri sana, nimeweka thamani ujirani wake. Atakaishi hapa Atapata jirani mzuri. Na Myahudi anavyopenda hela, mpaka ile neighborhood pia kaingiza nini kwenye biashara. Atakayeishi hapa ataenjoy ujirani mwema wa huyu mwanachuoni. Ndio nikaongeza 1000 nyingine ni kununua neighborhood ya Abdullah ibn Mubarak. Subhanallah. Hebu fikiria, mtu akaamua mpaka ule ujirani pia uongeze thamani kwa sababu hajaona mtu mwenye tabia mzuri kama huyu. Mimi na wewe ni wangapi kazini, ni wangapi mtaani wamependezwa na dini yako wakasema mimi nataka kuishi kama huyu? Tuko pamoja? Nani ameweza kufikiria mimi nikiishi na huyu, maisha ya huyu, dini ya huyu, maisha yangu yatakuwa mazuri? Lakini leo kinyume cha hivyo ni kwamba watu wanatukimbia kwa sababu ya tabia mbaya, wakisema Waislamu wana tabia ngumu sana. Kumbe si Uislamu. Kiburi kilichoko si cha Uislamu. Uislamu ni dini ya tawadhu, ya unyenyekevu. Mapenzi yaliyoko, yani uadui ulioko si wa Uislamu. Uislamu ni mapenzi. Kuanzia akida yao, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Pila kubwa ya dini hii ni mapenzi. Lakini yote haya yamekuja kwa kuwa mbali na sura hii aliyosema Allah, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Tumesema ukitaka kuepukana na hasara lazima uwe mbali na mambo mangapi? Ujifunze na uyatumie mambo mangapi? Na matatu. La kwanza ujijenge na imani. La pili ujijenge na utendaji mzuri zaidi. La tatu ujijenge na tabia. Ukisha kuwa na hivi vitu vitatu, dunia yote itakutumikia wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maka alikuwa inachukiwa sana dini yake, lakini walikuwa wanaheshimu tabia yake. Pamoja kwamba wanachukia dini, lakini walimuheshimu Mtume kwa sababu ya nini? Ya tabia. Bibi moja, nyanya moja amebeba mzigo mzito toka sokoni. Rasulullah anaenda anamfuata, anambebea paka nyumbani. Sawa mama, haya kwaheri. Amshika mkono, hapana, usiondoke. Kwa nini? Nimeona hapa Maka hakuna kijana mzuri kama wewe, hakuna kijana mwenye tabia mzuri kama wewe. Kwa hivyo nataka kukupa zawadi mimi. Ujue hapa Maka kumeingia mtu anaitwa Muhammad. Huyo Muhammad hatari, amekuja na dini yake, dini ambayo haieleweki, dini ambayo inatugombanisha, imetoa dini ya wazazi wetu. Na kutahadharisha we kijana mzuri, usije ukamfuata bosi mmoja anaitwa nani? Na Mtume anamsikiliza tu mpaka akimaliza. Mtume amuuliza, mama, unamjua Muhammad ni nani? Wala sitaki kumjua mshenzi huyo, mkorofi huyo. Amwambia, ana Muhammadur Rasulullah, mimi ndiye Muhammad. Wewe ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Tumuomba Allah tabarak wa taala, kama alivyozifanya nzuri afya zetu, sura zetu, miili yetu, azifanye njema, azifanye bora tabia zetu. Allah atuongoze kwa tabia njema. Allah atujalie tuwe waja wema. Allah atujalie tuwe waaminifu kwake, atujalie tuwe na ibada njema na aturuzuku tabia njema. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.